Nikwambie, hiyo nafasi ya kuwa single ulio nayo wengi wanaitafuta, usichukulie for granted. Usichukulie for granted and I dare you. Usijishawishi, sio oh, mimi nataka kusettle. Huyo unataka kusettle naye umeagana naye. Are you sure? Na nikikuangalia naona moyo wako ni mdogo sana. Moyo wako ni mdogo sana. Yeah. Kama moyo wako tu ni mdogo unashindwa kuhandle. Ukichukua na moyo wa mtu mwingine ukajumlisha mioyo miwili utakufa. Stay there, stay single, love yourself. Usijaribu, I dare you. Usijaribu. Utanikumbuka. Stay single, stay plenty. Stay relax. Unajua sasa mapenzi utapata hata nafasi ya kuangalia TV hapa mpira Jumamosi.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekisema huyu hapa si mwingine bali ni Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amezungumza vitu vizito kweli kweli siku hii ya leo live. Nadhani hapo umemsikiliza we mwenyewe akiwa anaelezea hili swala kiundani kabisa. Bwana amesema kwamba hii nafasi uliokuwa nayo amewapa watu kama usia hivi kwamba nafasi uliyokuwa nayo usiichukulie kiwepesi wepesi, don't take it for granted, itumie vizuri. Na pia vile vile amedai kwamba akitazama mioyo ya vijana wengi sana, anavyofahamu ni kwamba mioyo ya vijana wengi sana hawawezi kuhimili vitu vizito. Kwa hivyo basi kwa wale ambao wako single basi waelewe kabisa kwamba ni nafasi ni kama fursa wanatakiwa waitumie kwa ajili ya kuweka maisha yao sawa. Hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Harmonize kuwasihi vijana wengine, na ndio maana akaachia track na kwenda kwa jina la Single. Ngoma hiyo bwana sio tu kwamba ilikuwa tu ni ngoma au tu ameachia track tu for no reason, ni kwamba ni maisha yake jinsi yalivyokuwa, na ndivyo hivyo kwa sasa hivi ameamua aishi hivyo, yani ameamua awe single. Na hata katika bio yake pale juu bwana, katika ukurasa wake wa Instagram Harmonize Konde Boy ameposti pale, amebadilisha, kuna sehemu pale ameandika single forever, akiwa anamaanisha kwamba yeye atakuwa single daima, kitu ambacho kiukweli kimewatisha baadhi ya watu. Wamesema kwamba bwana, imekuwaje tena Mnyamwezi ameamua kuwa single daima? Ni maamuzi ambayo kiukweli ni mazito na vijana wengi sana sidhani kama wanaweza wakazingatia hilo swala, yani wakapita humo humo na wakaishi hivyo, kwamba vijana wengi sana tunajua kwamba hawawezagi kuwaga single, lakini Harmonize amewapa usia vijana kwamba kama uko single basi hiyo ni fursa ya wewe kuweka maisha yako sawa, na pia vile vile usije ukajichanganya ukadai kwamba unatamani ukadhania kwamba kuwa single ni kama vile bahati mbaya au ni aibu au vipi. Hapana, kwa sababu kuna watu wengi sana wapo katika mahusiano wanatamani kabisa kuwa single, sema tu hawajui wataanzia wapi au yani wametingwa na mahusiano yao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Nataka hapo msikilize tena kwa mara nyingine Harmonize akiwa anazungumzia swala hilo, akiwa anawasi vijana wenzie kwamba ukiwa single don't take it for granted.
This is Konde Boy, and today I want to tell you something very, very serious. Nataka nikwambie kitu cha muhimu sana.
Huyo ndo Harmonize hapo nakwambia kwamba nataka waambie vijana kitu cha muhimu sana.
Single unayo, itumie vizuri. I think I gotta put the music.
Ili kuonyesha msisitizo, Harmonize amesema kwamba ngoja apause kabisa na mziki.
Nafasi ya kuwa single ulio nayo wengi wanaitafuta, usichukulie for granted. Usichukulie for granted and I dare you. Usijishawishi, sio oh, mimi nataka kusettle. Huyo unataka kusettle naye umeagana naye. Are you sure? Na nikikuangalia naona moyo wako ni mdogo sana. Moyo wako ni mdogo sana. Yeah. Kama moyo wako tu ni mdogo unashindwa kuhandle. Ukichukua na moyo wa mtu mwingine ukajumlisha mioyo miwili utakufa. Stay there, stay single, love yourself. Usijaribu, I dare you. Usijaribu.
Umesikia? Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amesema. Usijaribu kubeba moyo wa mtu, yani anamaanisha kimapenzi, yani kwamba usije ukajaribu kusema kwamba unataka kuwa katika mahusiano wakati Moyo wako tu mwenyewe kuupenda ni ngumu. Amesema kwamba love yourself, akiwa anamaanisha kwamba jipende wewe mwenyewe. Love yourself bwana ni moja kati ya neno ambalo watu wengi sana tukilifikiria kiundani. Akisema kwamba love yourself maana yake jiweke wewe kwanza, yani put yourself first, akiwa na maana kwamba yani hakikisha kwanza unaweka kwanza priority zako mbele, yani unajiweka wewe mwenyewe kwanza sawa katika maisha yako, then ndio mambo mengine yanakuja. Ndio maana hapa Harmonize akasisitiza watu ambao wako single wa stay single, wa focus na maisha yao kwanza, wasiendekeze mapenzi.
Utanikumbuka. Stay single, stay plenty. Stay relax. Unajua sasa mapenzi utapata hata nafasi ya kuangalia TV hapa mpira Jumamosi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema. Huyo si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Lakini amepost hiyo video alafu chini akasema kwamba you got it, alafu akaweka pale mbele hashtag SA, akiwa anamaanisha kwamba hashtag single again. So hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyo huko mitandaoni kutoka katika page ya mtu mzima Konde Boy. Nataka hapa nikusomee baadhi ya maoni. Nataka nikusomee hapa baadhi ya maoni, yani baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa. Kuna mtu hapa amesema kwamba love is beautiful though if and only if you find your soulmate. Akisema kwamba bwana mapenzi ni mazuri lakini na iwapokuwa kama tu utampata soulmate wako. Okay, Shebi Clever anasema kwamba bwana vijana ichukueni hii itawasaidia katika maisha yenu ya baadaye. Huyu jamaa amekuja kuungana na kitu ambacho amekisema Harmonize. Cox dawa yao anasema kwamba bwana dogo mmoja ana sabufa na beseni la vyombo na godoro. Ana pisi 4 na zote kali. Wewe una magari, unaishi mjengo wote huo, una jina kubwa, alafu upo single, umelogwa kaka, sio akili yako. Muone Mwamposa. Unaona? Anakuambiaje kwamba kuna dogo mmoja ana sabufa, ana beseni la vyombo na godoro. Lakini ana mademu wanne wakali. Sasa inakuwaje yeye Harmonize ana magari, anaishi kwenye bonge la mjengo, ana jina na yuko single? Anahisi Harmonize amerogwa, akaonane na Mwamposa akaombewe. Huyo ni Cox dawa yao amesema hivyo. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ahmed Mustafa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli tumekushtukia kaka, unataka tuteseke wote, kuwa na mke ni raha sana. Umeona bwana? Wabongo wanasema kwamba bwana, tumekushtukia kaka, unataka na sisi pia tuteseke kama wewe unavyoteseka na maisha yako ya kuwa bila na kutokuwa na mpenzi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Alo Yaulo anasema kwamba bwana, kiukweli unatuambia kuwa single mjeshi na wallpaper ya simu yako nimeona ni mwanamke. Nani mwingine ameona kama mimi? Watu wameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wewe ndio wa kutupa sisi ushauri. Mwezi wa 6 ukifika bila jimama niite mbwa. Kwa mtu mwingine anasema bwana kwamba tuendelee kuwa single na upwiru tuishi nao, ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, haya bwana, tumekusikia. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, nasikia Sala ameshinda kesi bro, kwa hiyo vipi, utamlipa au hutishwi na mahakama? Huyu ameuliza hivyo. Bwana wabongo bwana amekuja hapa kumjibu Harmonize. Ukiwa kama mdau unazungumzaje kitu ambacho amekisema Harmonize na unahisi kwa nini amesema hivyo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.